Asubuhi.
Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana huyu kana azhada nnas, alikuwa ni mtu aliyeupa nyongo dunia kuliko mtu mwingine yoyote. Kama kuna mtu duniani ilikuwa hana habari na dunia, basi nambari 1 alikuwa ni mbora wa viumbe Sayyiduna Muhammad. Bwana huyu kana yanamu ala hasir, alikuwa akilala kwenye mkeka, akilala juu ya jamvi, na wakati mwingine mkeka ule athara fi jambe, ukiweka alama kwenye mbavu zake. Faqila la, masahaba wakamwambia, ya Rasulallah, law ittakhadhna laka witaan, ya Rasulallah, kwa nini tusikutengenezee katandiko kazuri kakupendeza ukawa unalala kwenye katandiko hako? Faqala mali wama lidunya, mimi na dunia wapi na wapi. Ma ana fi dunya illa karakibin istadhalla tahta shajara, mimi na dunia ni kama vile mtu ambaye alikuwa anatembea, jua likawa kali, akaona kivuli cha mti akakaa kupunguza jua kidogo. Thumma raha watarakaha, alafu akaondoka, kivuli cha mti akakiacha pale pale. Kuipa nyongo dunia bado ni somo kubwa ya kwamba dunia si kila kitu kama tunavyodhania, kama tunavyoona. Natafuta dunia, lakini hapo hapo uikumbuke akhira yako na siku yako ya mwisho. Walhamdulillahi rabbil alamin.